Okay, hii hapa ni kutokea kwa Frida Kajala ama Kajala Masanja kama tunavyomfahamu. Huyu ni mchumba wa Harmonize, Konde Boy Jeshi, na kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna maneno ambayo ameandika kidogo ambayo watu wengi wameweza kushangazwa nayo, lakini pia wengine wameweza kumuunga mkono kutokana na hichi ambacho amekiandika kupitia Insta story yake. Naenda kusomea kama kilivyoandikwa. Ameandika kwamba huku kwetu machawa wapo tena, wanang'ata wanakutoa vipele, sio machawa wa mjini, hadi mtoto wa kike wanamuonea gele. Hapa akiwa na maana kwamba wale watu ambao walikuwa ni watu wa karibu wa Harmonize ama watu wa karibu wa mahusiano yao ambao wanafahamika kama machawa. By the way, kama tunavyojua Wasafi pale kuna mtu kama Baba Levo, kuna mtu kama Mwijaku, lakini pia kuna mtu kama Aristotle na watu kama hao hapo. Sasa kwa upande wa Konde Gang kulikuwa na mtu kama Mwijaku ambaye alikuwa anamsupport Harmonize kipindi cha nyuma, lakini pia kulikuwa na mtu kama H Baba ambaye pia alikuwa anamsupport Harmonize. Sasa unaambiwa, inasemekana kwamba hao watu wanamuonea wivu Kajala ambaye yeye ni mchumba wa Harmonize. Kusemekana kwamba pesa ambazo Harmonize anazipata anaspend sana kwa Kajala, na hizo pesa Kajala anadai kwamba hao watu walikuwa wanataka pia waweze kugewa ama waweze kupewa. Sasa hii ni caption ambayo imeenda moja kwa moja kwa hao watu ambao walikuwa ni machawa, lakini pia ambao still wanataka kuwa karibu na Harmonize ili waweze kupata pesa zao. Hii imemlenga straight mtu kama vile H Baba, lakini pia Mwijaku ambaye inasemekana kwamba hawapendezwi na haya mapenzi ya Harmonize na Kajala kwa sababu ni kama wanamuonea gele sana Kajala, wanaona kama vile anakula hela za mshikaji ama anapelekeshwa na mshikaji, Harmonize anapelekeshwa na Kajala na vitu kama hivyo hapo. So hii caption imeambatana na hii picha ambayo ameipost akiwa na Harmonize wake, akaandika haya maneno: "One thing I like about you is when you want something you do, I mean you don't give up until you get it. That's why I love you. Keep going. I have your back, Hami." Akamtag Harmonize kwamba anamaanisha anachokipenda kutoka kwa Harmonize ni kwamba akiwa anahitaji kitu hakati tamaa mpaka anapokipata. Sasa hicho ndio kitu ambacho anampendea zaidi Harmonize, na ameandika kwamba nakupenda sana na nitakuwa na wewe kwenye kila swala, I mean I have your back. Sasa hii inazidi kuwapa ama kuwakera, kuwapa hasira watu ambao wanachukia mapenzi ya hawa watu wawili. By the way, niambie wewe pia unahisi Harmonize anavyo provide ama anavyotoa vitu kwenda kwa Kajala anastahili kwa sababu ni mpenzi wake, ama hao wanao complain kwamba wanataka nao wagewe kitu kutokana na support wanaompa Harmonize wapewe pesa, kumwonea wivu Kajala ni swala la haki ama wao ndo wanazingua kama machawa? Dondosha comment yako kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lil CK. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia usisahau kutufollow pale Instagram kama Bongo Plus TV. Sasa hivi niseme thank you for your time.